In Nairobi, in Kenya. These experts will form, will educate, will give, will share information with our local doctors. What is bad about that? So that our local doctors have more knowledge about these things. So I think it's sharing, this sharing of information, this sharing of technology.
I think
Yes.
maybe I got the question wrong, but Steve was actually asking, we are now depending. You know, we are depending to these guys. Not that we are interdependent. We are depending on them. That is why me, I'm saying, why should you train a doctor for 7 years to go and depend to someone else? Yet we are paying taxes. Eh? If it is equipping knowledge to our doctors, so to facilitate us, that is an idea. But now what is being done, we depend fully to donors, which is something Steve is asking. If these services are withdrawn, what will happen to us? The disaster will come because we are not prepared. That is why me, I'm saying, let the government train us. We let us train our doctors. For two, three, four people to be taken out to go and train in terms of research, ABCD. That is a good idea, so that that message can come back. The ones who benefit can come back and train us. But as what is being done now?
So, so why send doctors abroad to be trained when Americans are bringing the facility in Kenya where we can train them locally kuliko kulipa pesa nyingi? Mbona usipeleke madaktari wetu Laikipia wakuwe trained because the facility is there? Why take them to the US? Spend a lot of money for nothing. So that's my point.
Yes, K. One thing that we are rejecting, these are Ebola patients who are also being brought into that facility. The moment you bring Ebola patients,
I think there is something I want to say.
will be exposing also.
According to according to the letter, Kevinsky, because I read it, first they were using this place to study, to even also to check on these people who are here.
It's not sick people. Quarantine, yeah,
Not that they are bringing those who are sick. Okay, yeah, they are bringing those people just to be managed in case.
Ebola, yeah. Ni kama tu venye nini ilikuwa tu ilikuwa inaitwaje, corona same way watu walikuwa wanachukua kwa airport wanaweka kwa quarantine 21 days, wanakuwa followed up, wanaangalia kama kuna symptom ya corona.
Huh? So yeah, the aim is just to check on how their status, how they are. In case it is realized that they have got that disease, they will be flown. As you have heard, they will be taken in a third country, tertiary care facilities in Europe.
Flown out immediately.
Okay, do you know why in Europe? Because America, they withdrew themselves from the World Health Organization. So they're taking these people in a country that is under a World Health Organization. Kenya is under a World Health Organization. That is why they are bringing the facility into Kenya, or they will take it into Uganda because Uganda is also under WHO. So that is what is happening for the tracing. So when they have healed, that is whereby they will be taken to their country. Is that the same way? Like a Kenyan citizen who goes into America, you are sick. If you are sick, they cannot bring you back into the country before you are fully treated. Let us proceed. Okay. Tumeona madamu ameingia. Damaris, mambo. Wacha tusikie sauti ya marembo. Damaris. Damaris.
Mambo.
Kai. Poa. Kwani poa.
Mambo.
Tuko fiti?
Mambo.
Kwenye
Tuko fiti, tunakusikia.
Mnanipata?
Yeah, proceed, proceed. Ni kama ana network. Okay.
Asante, nimeshukuru.
Nani?
Hivi kuna swali uliuliza na hatukujibu sisi wote.
Wacha sisi pia tuongee kwanza ndio ujibu.
Okay, proceed nani? Oh, okay, Damaris, ngoja kidogo. Okay, endelea Mandevu.
Wacha sisi tuongee.
Okay, uliuliza ati tukikataa US waanze ku withdraw misaada yao tutafanyaje kama Wakenya? So kitu ya kwanza, kama US wanaweza kuwa na akili kama hiyo ati wanyime sasa wanyime Waafrika.
Unajua hata sina.
Okay, Kenya
Damaris, ngoja kidogo. Damaris, ngoja kidogo. I think network yako iko na shida, Damaris.
kwa nini?
We.
Okay,
Wacha aongee kwanza Steve, wacha aongee kwanza.
nanipata? Okay.
Okay, endelea.
Sasa tuletewe ugonjwa, tusambaziwe ugonjwa sababu ya misaada. Kwani Kenya sisi hatuna pesa ya kujitegemea, eh? Kuna wakati nakumbuka rais alikuwa anasema tuko na pesa ya kutosha ya kujitegemea. Kwa nini tutegemee msaada? Na Mkenya anatoka kila asubuhi anaenda kujitafutia na ana sweat, eh? Ile pesa yenye iko Kenya tunaweza jiendelesha nayo vile Tanzania inajiendeleza na yake kidogo yenye iko nayo. Hii kitu yenye inafanyika, mi naweza sema Ruto hii ni upuzi anatufanyia. Hiyo ni upuzi kwa president wote wameingia kwa madaraka. Yeye ndio president wa kwanza nimesikia anaweza karibisha magonjwa kwa nchi yake. Hiyo tunafaa tukatae kama Wakenya. Hiyo tu nimemalizia mimi, hiyo ndio mchango nilikuwa nayo. Tukatae kwa sababu tuko na uwezo ya kukataa. Juu hata hizo misaada zikikuja inawafaidi wenyewe, haijaifaidisha Mkenya wa kawaida. Kama
Damaris, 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 umesema vitu vizuri, but me, someone who's outside my country for some time, and France has the largest number of Africans.
yeah.
Yeah, we have Congolese, Mali, Senegal, yani wamejaa hapa, Cameroonians and everything. Some of these people admire Kenya. The funny thing about our country, we don't have petrol, we don't have riches.
Nasema
Yeah, we don't have riches. Nchi yetu imekuwa tu kwa sababu tuna watu wazuri wanafanya job. We have good people. We are a good people. And that is what makes Kenya
Okay,
sixth economy in Africa.
alafu kuna kitu inafanyika, kuna
Kuja hapa.
When you don't have anything.
kitu inafanyika, kuna kitu inafanyika kwa hii Kenya.
Mara ngapi nimekufundisha? Wacha hiyo, wacha. Mara ngapi kuja hapa?
Ukiangalia ma foreigners ndio wanaishi vizuri sana Kenya, lakini Mkenya wa kawaida anaishi maisha yenye istahili.
Kwanza na hii 3 times 2 tunaweka hapa. Kwa nini unaandika hapa 4? Kuja kufundisha hii kitu.
Ukienda hata kwa hizi ma apartment kubwa kubwa ni ma foreigners ndio wamewekwa vizuri, alafu Mkenya wa kawaida yeye anahangaika. Na hata hizi misaada tunaambiwa ati ndio Amerika ileta watu wenye wako na Ebola huku Kenya. Hizi misaada zinafaidisha president na wabunge wake na ministers wake na marafiki zake na magavana. Mkenya wa kawaida wa chini hakuna chochote anajifaidi. Mkenya analala njaa na Mkenya ni 5,000 ndio Wakenya wamerundikana ndani, lakini hizi maghorofa kubwa kubwa na mijengo kubwa kubwa ni maforeigners wanaishi yeah.
Damaris, Damaris, Damaris,
Yeah.
Damaris, kuna Wakenya matajiri, kuna Makenya watajiri, Damaris, kuna Wakenya wa middle class.
Maforeigners ndio wenye nchi yetu, lakini sisi Wakenya wa kawaida tunakaa maisha ya upweke. Sio wote hawafiki, sio wengi, lakini foreigners ndio wako juu kuliko Kenyans.
Hii pia rudia.
Wakenya hiyo ni research nimefanya. Wakenya wa vizuri ni wachache sana, lakini foreigners ndio wako number one, wako juu, wako na pesa, hata ndio wamefanya
5 5 6 7.
rent. Ukienda pahali hata rent iko juu sababu ya maforeigners.
Kuja hapa nikuonyeshe.
Hapa ni Wakongo,
Tunaanza na hii 14 times 14.
kila taka.
Umeona?
Damaris, nini yako ni mbaya?
Kenya mimi nasema ni Wakenya tuamke, tuchague
Network yako ni mbaya.
Hii times
viongozi wa tuache ukabila. Yeah. Tuchague viongozi wale wanatufaa na sisi Wakenya tukishikana tutaondoa viongozi wabaya.
4 times 4.
By the way, mimi ningependa hiyo parliament yote wote tumwe nyumbani. Hakuna mtu mzuri hapo, hata wakuwe kwa upande wa opposition.
Hesabu kwa mkono 4 times 4. Umeandika si? Umeandika nini?
Steve, Steven.
Mtu mzuri hapo.
Ngoja kwanza
Hii times 4 times 1.
Damaris, network yako ni mbaya.
Ni mbaya.
Network yake ni mbaya.
Unaandika
Sivyo nilikuwa nakwambia you can see wrong information in wrong hands.
4 times 1 times 4, hakuna si hapa
Wrong information in wrong hands.
Exactly.
unaandika 0.
Wrong information. Really wrong information.
Okay, TSK ngoja, TSK ngoja kidogo.
2 times 2
There's something I want to say.
Okay.
plus
Don't blame Kenyans.
0
Do not blame Kenyans.
1.
Blame the government.
Umeona vile nafanya? Umeona?
Anytime something like this wants to happen or we want to do something in the country, come out, inform the public.
Unakuja kwa hii
This is what we want to do.
5 times 6 4
We have got a government.
Wanafaa walaumiwe. Wakenya wanafaa Wakenya pia ndio wako na ujinga mingi.
Damaris, ngoja, Damaris tulia.
Ah, Wakenya wanafaa walaumiwe, ndio wana.
unaweka 1, unaweka r,
Damaris, tulia kwanza Damaris. Ngoja kwanza Damaris.
unaandika kwa hii hapa, hii ni 0.
Ngoja tu kwanza. There's something that because the government should be
4 naenda kwa 7. Yes, unasema 1 remain 3.
communicating to its people, but not waiting for the people to get something that want to be done, to be carried out in the country.
Umeona? Unakuja kwa hii
When they react, it is whereby the government starts sending some statement without giving information.
5 inaenda kwa 7 mara
Why should they wait up to the point whereby the citizens realizes, oh, there is something that wants to take place in our country? And being that we are in the social media, everything is being done on internet.
5 divide by 7 inaenda mara ngapi?
Everyone will come with his own version of what want to be carried out in the country. Everyone. Me as Steven, I will come with my own version on what wants to be carried out in the country.
Namba ngapi ukimultiply by 5 inaleta 7?
Sisemi atakuja na yake, Mandevu akuja na yake, Damaris pia akifika pande ile ingine pia akuja na yake.
Wewe ukikujia 7. 6 times 5 ni ngapi?
By the time sasa ili the real information ambayo inastahili fika kwa masikio ya mwananchi, already wameshagonganishwa vichwa na information ambayo iko wrong.
Namba ngapi ukimultiply by 5 inaleta
For how long will the government be staying back and wait for the public to react? For how long? Don't blame the people. Blame the government for them failing to respond and to talk to the people.
Hii ulisema 4 times 4 inaleta 1, sawa. 5 inaenda kwa 7 mara ngapi?
Ujue kwamba serikali ni ile serikali ambayo inasalia kwamba
Hii ndio ulisema sum 26.
wanafahamisha wananchi kile ambacho kinataka kutendeka na yale mipango ambayo wako nayo. Why should you wait for Kenyan citizens now to stand up and wake up to start fighting for their own country?
5 times 1,
That no, we will not allow this to be done because they want to bring in people who are sick.
5 times 2,
Yeah? When you hear that about the Ebola, wanakumbuka vile hii ugonjwa imeua watu wengi, si watu kidogo, it has been killing people in masses.
5 times 3,
Mwanzo if kama ningali mdogo nakumbuka kama iliua watu sana in Uganda na Congo, the same same Congo.
4 times 4. Aya. Namba ngapi hapa iko karibu na 5?
Kama mdogo unasikia tu idadi kubwa kila siku, unasikia tu watu 200, watu 100 wameuliwa na hii ugonjwa.
Namba ngapi hapa iko karibu na 6? 7. Namba ngapi hapa?
So how will a Kenyan citizen react on that when they hear that ya kwamba wagonjwa wanaletwa katika nchi yao?
Namba ngapi iko karibu na 7? Kwanza hii 5, 10, 15, 20,
What do you expect them to do?
Steven,
Steven,
Will you blame the public?
Steven, nikuulize
people like you, it's people like you who should be recruited by the government. The government of Kenya is poor in communications, and people like you, people like you.
Hii 5, 5 times 1, 5. So unasema 1.
Mimi angalia, I'm listening to you.
Kwa sababu hii ni 7, hii ni 7.
I've nime take my time to listen to you from France because I like every time I get to listen to you with your friends discussing about issues in Kenya, I feel this is my country.
Unasema 1. Umeona? Unakuja. Unaweka inakuwa nini? Hii 10.
We are moving forward.
5 inaenda kwa 7 mara ngapi?
But yes, we have a government. And to tell you the truth, Stephen, I think this government has done a lot of good things.
Mbili. Inakuwa 9 inakuwa 0.
But communication, the poorest communication.
Hapa ni 3.
We have people like you, Steve, who government can recruit, si ati kuwaonga, kuwapatia pesa, just to tell you this is what we've done, this is what we've done, let communicate and listen to the people.
Umeona vile ninafanya? Umeona vile nafanya? Unaona?
What do people expect what the government to do?
Hii ni 7. Ukiona by 5 kama iko hivi, unasema 5 inaenda kwa 7 mara ngapi?
They've refused to do that. They've given someone like Itumbi, who's in his in own dreamland.
Iko karibu. 7 iko mbali, au iko nyingi.
You know, Itumbi, I talked to him when he was in France 3 years ago.
7 iko karibu na 7. 7 iko karibu na 7 ni 5. 10 inakuwa hii 10 ni kwa hii 7.
Wako tu dreamland. Yeah, and it is sad. It is sad because the government of Ruto imekuwa at a position where now communication, as you've said, Stephen, communication ni rapid. Sahi seconds, things have go global. Anything happen in Kenya, someone even in the US can get that information earlier than majority of Kenyans.
Ndio halali. Kwa
But the government is not adjusting to the things of today. Wamebaki na system ile ya zamani. And this is why Kenya is, yani it's sad because things are running, but communication is poor. The people are not given. People who can do the job are not given that job. We give poor people to do a good job. People who have no knowledge, who have no communication skills. Sasa we Steve, vile unaongea hivi, serikali kupatie kuongea about what the government is doing, what it should do and criticize the government. Mbona upewi hiyo kazi? But we have people who are there in the office, who are there, they are getting a lot of money for doing nothing and making Kenya go down for things that are very easy to do. And it's sad. It's sad because this is just a question of communicating, giving people information, because today information is the real gun. Siku hizi sio tio, siku hizi ni communication. You communicate, you have the upper hand. Whatever communication you give, you have the upper hand. As you have put it rightly, Stephen. Mtu asipoongea, watu people just get the information mixed up. By the time you are giving the true information, everything is dead. Even ile 2024, that's what happened with the Gen Z demonstrations. So it's sad, and I believe the government, we should push the government to give people who can communicate. Hata huyu Lewinsky, people who can give information, right information, pilot to give right information. But the government is not doing it. And this is the failure of Ruto's administration. The total failure, communication.
Naweza sema kitu please? Haya, asanteni sana.
Steve, kuna kuna venye ulisoma kuna venye ulisoma.
Wacha niseme kitu Bandevi, wacha niseme kitu. Naomba niseme kitu kwa hii topic ya Ebola. Yes, habari zenu wote, na wacha tuongee siasa, na siasa ni chafu.
Sema.
Kwa kitu ambayo nitasema, kama itakuudhi pole, kama itakufurahisha pia alhamdulillah. So kitu nasema ni hivi, Ebola kupewa chance au kupea US chance mahali ya kutreat watu yao au mahali ya kuangalia wagonjwa wao. All and all, kila mtu iko na point yake au kila mtu iko na opinion yake. Lazima tukubaliana, kuna wale watakataa, kuna wale watasupport. All and all, zote nakubaliwa kwa sababu tuko kwa debate au tuko kwa siasa. Kitu mimi naweza sema upande wangu, vile mimi naona, tukianza tukuulizana swali, who to blame about that? Mimi according to me, mtu naweza blame hata si president, hata si watu wa siasa. Mi watu naweza blame ni madaktari, kwa sababu hao ndio maprofesa kwa hiyo field, hao ndio wamesomea kwa hiyo field, hao ndio wanajua kila kitu kwa hiyo field, mambo ya ugonjwa. Kwa sababu hii kitu ikuja Amerika na Kenya, serikali wa agree au madaktari wetu au hii board ya daktari Kenya au wakubwa wa daktari wote waliitwa kwa hiyo board, walikalishwa chini, wakawambia kuna hivi na hivi na hivi. Nyinyi kama madaktari au wakubwa wa daktari, opinion yenu ni gani? Au unaona aje? Kama wangekuwa nakataa, wangekuwa wamesha alert wananchi, hata wangekuwa wamesha post, hata wangekuwa wameshatoa maandamano au watakuwa wamesha teta. Lakini madaktari na uchunguzi yao na masomo yao, kwa sababu hao ndio professional kwa hii kitu, kwa mambo ya ugonjwa, walikubali nayo. Sisi tunakuja kuona matokeo kwa social media ikishaisha deal, tunakuja sasa tunaanza kublame serikali, tunaanza kublame viongozi ambao watu ambao ni professional kwa hiyo sekta walikubali nayo, wakaweka sign, wakatika. Who to blame here ni madaktari, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni sister yako, au hata kama ni ndugu yao. Kwa sababu gani? Hii kitu ililetwa kwa board yao, ililetwa kwa meza yao. Ruto hakuamua tu hivyo asubuhi akaenda kufunga deal na USA nini government of US au wale viongozi wetu ama daktari walikuwa au habari ilifikia hao walifanya aje? Kama mshahara yao ndio ijaongezwa, mshahara yao imedelay, madaktari tunafanyanga maandamano hapo mshahara yao, so wanalatu watu mshahara hatujalipwa sijui nini, wanagoma wataki kutreat watu. So mtu ya kwanza kublame kwa hii issue, kama wale ambao wanaona ni negative au ni positive, ni madaktari. Kila mtu asiepe jukumu yake, unakuja kubebea mtu hapa msalaba. Si hivyo, kila mtu abebe msalaba yake kwa hii issue.
Hiyo ni number one. Kama ni kublame, blame the right sector ambao na deal na hiyo sector, ni deal na mambo ya ugonjwa. Hiyo ni number one. Number two, sisi wenyewe tulishazingiza kwa WHO community mpaka tukakuwa member, mpaka tukasema ofisi yao ihamishwe kutoka US ikuje iwekwe hapa Kenya, na tulikubali na tuka sign na tukaona deal ilikuwa fresh. Kwa sababu gani? Watu wetu watapata kazi. So number one, kupata kazi ndio hiyo mambo kama ugonjwa kama hao corona ikitokea, Ebola ikikua, lazima nchi yenyu ikuwe nao. Kwa sababu gani? So headquarter ya WHO itakuwa ni Kenya. So lazima pia tukuwe na facility na deal na magonjwa kama hizo ikitokea, emergency kama hizo. So sisi tulishatia mkono, tuliingia kwa hiyo mtego au tuliingia kwa hiyo deal, hatuwezi hepa. Ya pili, kuna alliance ya US government ambao wana deal nayo, nchi ambayo US wanafanya nayo kazi, au nchi ambayo US wako na uzuri na urafiki. Kama East Africa hapa si nchi nyingi, ni Kenya tu na Uganda. Hawako good deal na Rwanda wala Burundi kwa sababu iko under ma France colonies, hata Congo, hata Ethiopia. Ethiopia kwanza haiko kwa Eastern Africa Community. Somalia wako good deal sana na US. Tanzania pia wako sawa. Ile nchi ambayo iko deal sana au iko friends sana na US ni Kenya. So kitu yote East Africa hapa Kenya, US akitaka kudeal nayo itadeal na Kenya. Hiyo ni number two. Number three, sisi tukikataa hii deal au tukikataa, Uganda itakubali. Uganda itakubali. Saa ingine Sudan pia itakubali. Au saa ingine Tanzania itakubali. Waenda benefit au waenda wakose kubenefit. Kwa sababu kuna pesa pia watapewa. Msaada pia watapewa. Kitu ingine, hii maneno imetokea, hii deal hii. Nyinyi unajua aje uko 100% cure? Hii deal tuseme hatutaki basi. Amerika weke hii issue huko kwao. Wewe umejuaje 100% uko cure hapa Kenya? Kwa sababu gani? You do business with Burundi, with Rwanda, with Congo, pale hiyo kitu ugonjwa iko. Hata Uganda hapa hiyo pale hiyo ugonjwa ilionekana. Si watu na travel kwenda na kurudi. Umejua aje tuna exchange aje hiyo ugonjwa kwa barabara? Umeweka madaktari ngapi kwa hizi magari au kwa hizi maboda ambao ina check mtu kama iko na Ebola? Ziko before waanze kublame hii isiwekwe hapa. Si tunatia Makongo wanaingia hapa Kenya kiligo kwa njia tofauti tofauti. Wengine wanaingia na magari ya mafuta, magari ya tofauti tofauti ya matunda wanaingia. Unajua aje hiyo ugonjwa inaweza sambaza aje? So all and all, before tupinge vitu, kuna sector na deal na hao vitu. Sisi tunapiga kelele hapa. Wakati hii kitu ilianza hapa TikTok, niliwaambia wacheni habari ya kugoogle hapa. Kuna malawyers watafanya kazi yao. Si lawyer ndio hiyo imezuia hii kitu sahihi? Wale ambao walikuwa wanapiga kelele hapa kugoogle vitu. Si niliwaambia malawyer watafanya vitu zao. Kuna mabunge pia lazima debate hii kitu. Kuna president pia lazima aweke sign. Na hajaweka sign. President akikosa kuweka hiyo sign au akakatae, atafute sympathy ya watu kwa sababu 2022 pia, 27 pia iko. So utaanza kutafuta kitu gani tena? All and all, ikwe hapa kwa sababu hii pale kitu imepelekwa Laikipia huko. Na Laikipia pale nasikia imepelekwa karibu na training ya majeshi huko. Hiyo area saa ingine wamefanya uchunguzi wakaona watu hawakuwi wengi huko au watu hawaendi huko. Kwa sababu pale iko kampu ya jeshi, ni ngumu kupata watu ambao wanaishi karibu. Kwa sababu jeshi haitaki kukaa karibu na watu huko. So all and all, tukitaka kublame au ukitaka kusupport, tuangalie tuna support nani, tuna blame nani. Kwa sababu hii kitu lazima mimi kwanza wale na blame. Kwa hii kama hii ugonjwa itashida watu inewe Kenya, watu wa kwanza mimi nitablame ya kwanza ni madaktari wetu. Kwa sababu hao ndio kwa sekta ya health, hao ndio professional ya health, hao ndio najua. Kama wangeona ni risk, wangemwambia president. Kama wangeona president amekataa, wangekuja nje kuteta au wangepost. Sisi wananchi tungeona.
Na tuanze kuuliza maswali.
Already KMPDU wameoppose hiyo kitu. KMPDU
Okay, Steven, wache nimwambie, wache nimjibu tu, sisemi kitu.
Walipost lini? Steve, walipost lini?
KMPDU wamesema kwamba they were not involved.
Eh?
Hawako wamekataa hiyo kitu.
Sisemi kitu. Hii kitu hata usiblame daktari. Fraternity ya the doctors ya Kenya Medical Pharmacists and Dentist Union walisema wako kwa involved na hata wako against hii kitu, na walipeana hata ultimatum ya 48 hours ama wataenda strike.
Walisema lini? Walisema lini? Walisema lini?
Walisema hii deal ya USA na Kenya it was a backdoor, backdoor deal.
Wamesema leo. They have issued report today.
Sikiza swali yangu bro.
Wasikia?
Munga, sikia swali yangu.
Ndio inakwambia sisemi kitu.
Walisema lini?
It was a backdoor deal between USA and Kenya kuconstruct hata nini hiyo facility Laikipia.
Sikiza Muga, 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 sikia.
Sawa?
Muga, sikia hapa. Walisema lini?
Ndio inakwambia kulingana na hiyo
Wame issue the statement today.
it was a backdoor deal.
That is
Sikiza Munga, kama statement ni today bila Steve nasema, kama statement ni today bila wanasema, it's too late.
they have issued the statement today.
Kwa sababu sisi tuliona hii kitu kwa social media lini? Si one week, 2 weeks ago, one month ago. So ni nini unataka kusema hapa?
Ndio, si ndio hiyo nakwambia kulingana na statement.
Hapana. Hii ya facility haijakuwa one month ago.
Ah,
Hii ya facility haijakuwa one month ago, even 2 weeks.
Si,
Imekuwa hii mambo ya facility imekuwa hii wiki.
No, Steven, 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 Steven.
Hii ama daktari
Been going around because the facility was supposed to be today, on Friday today, it was supposed to be operational from today, Friday. So mtu asiseme ati oh, watu wangapi hawakujua.
Hiyo kitu ilianza kujengwa before.
How come something can be done? It was to be operational today. CNN ina report hivyo. So msiseme kuna watu wako wanajua, watu wanajua. There are people in Kenya when they hear noises from the public or nini, then they come out and start saying, "Oh, hatukuwa tunajua." These people knew. And I really agree with CSM.
Okay.
Ngoja, ngojeni, ngojeni kwendi, ngoja, ngoja,
What did they know? What did they know?
Okay.
ngojeni, ngojeni, ngojeni kwanza, ngoja ni ngojeni kwanza.
Hiyo hiyo deal hiyo deal wakubwa wanajua. Haiwezi kuwa ati hakuna hata wakubwa wa madaktari wanajua hiyo deal.
Yes, yes, ngojeni uulize swali lingine.
Hawezi kosa kujua. Wakubwa wa madaktari lazima wajue hiyo deal, na wako na pesa mfukoni.
Ngoja Steve, Steve,
Hao watu wameweka pesa mfukoni, ndio maana wanadanganya wananchi ati hakuna
madam, ngoja Steve, Steve, nikuulize hii poster ya US, hii poster ya US,
Kenya waliambiwa. Hakuna vitu kama hiyo inaweza ingia bila madaktari kujua.
si madam,
Wakubwa wa madaktari wanajua hizo vitu,
Steve, kwa hii poster ya US hii, ay, madam ngoja kidogo.
eh?
Steve, kwa hii poster ya US ambao tuligoogle tukapata hii mambo ya hizi mambo ya kwa Ebola. Hii poster tulipata lini? Ilitokea lini kwa Google?
Imetokea tu hii juzi juzi kwa New York Times ndo tuliona hiyo report.
Siku ngapi imepita? Siku ngapi imepita?
Eh? Around 2 days sasa hii tukisema
Si 2 days bro.
Haijamaliza hata wiki, haijamaliza hata wiki moja.
Eh, haijamaliza wiki. Ni kama 3 days, si ndio?
This thing was being done.
Sasa ni 3 days tukisema.
Walikuwa wanaifanya kisirisiri. Mbona walikuwa wanaifanya kisirisiri?
Hapana, ngoja nimalize. Steve, acha nataka kushika hapa.
Ha?
Then 3 days, si ndio? Ndio hii statement ikuje, si ndio? Haya. Kwa sababu president haiko kwa Department of Health. Hii kitu watu wa health waliitwa. Wasiseme hapo, wasiseme hawakuitwa. They know this thing na walinyamazia.
Waliitwa wakaambiwa Ebola center inaletwa Kenya, ama waliitwa wakaambiwa aje?
Walielezwa kila kitu. Kwa sababu gani?
Semi, Semi.
President hawezi make hizi, president hawezi weka deal yenyewe.
When something happens, Semi, Semi, I'm sorry, Semi.
Walielezwa nini?
When these things happen, when you hear something that was going to be operational as of today, Friday, this day, means ikikuwa scandal, someone did not touch kitu kidogo. And now they bring up the noise. That's the problem about Kenya. Mtu asipopata kitu yake analeta issues. Because how come we guys are talking about something that was supposed to be operational as of today, this Friday? So hii ni kitu the process has been going on, has been going on for this thing to be operational.
TSK, what was supposed to be operational, a quarantine center ya kutibu Ebola. You know,
Yes,
a quarantine center ya kutibu Ebola. You want to say they knew.
yes. Was supposed to be operational from today, this Friday. So utaka kuniambia this thing.
Let me ask Steve, in the contract document that you have seen, eh?
Let me, ngoja tu kidogo tafadhali brother, tafadhali ndugu yangu. How a process This is a process. This is not something that unaamua leo unasema kesho tufanye hivi. This is a process. It's a process to a point that Ministry of Health of the US.
Oh, okay, TSK, TSK, TSK.
Nimalize tu kidogo, Steve, eh? Steve, kidogo tu, kidogo kidogo.
Ngoja tu kwanza nataka kupatia information before umalize, nataka ili nikupatie the information.
Yes. Okay, bro. Okay, bro. Okay.
Hiyo facility ilianza kujengwa on 25th of May. On 25th of May. Whereby ni kitu ambacho ilianza kuundwa this week. Si ati ni kitu ambacho imekaa as per the information. It is a makeshift quarantine facility. Ilianza this week on 25th of May. Wale ambao wanasema ilianza kitambo, no, it is wrong.
Na Steve, kwa contract document, does it specify the type of disease it should handle?
Steve, Steve we kitu Steve we kitu uelewi. Steve, kujenga si atuongee kujenga, kujenga imeanza bila umesema tukatai. Si atuongee juu kujenga. Steve, si tunaongea juu ya hii tunaongea juu ya hii deal.
Steve, what I was saying, what I was saying, Steve, nimalize tu, nimalize kidogo.
Board member wa udaktari walikuwa kwa hii nini mambo.
Okay.
Wasidanganye watu hapa. Ruto hawezi muka tu asubuhi aseme kitu agree na president nini nchi ingine na nchi ingine juu ya ugonjwa kama hii Ebola ambao ni international.
Yes. Semi, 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 remind them.
Hii ni kitu international. Hii si local.
Semi, Semi,
Sisemi,
Steve, I think we are being dishonest here.
kidogo tu na correct.
Eh? Steve, in that contract argument, is
Sisemi.
Remind them.
Ebola specified?
Stephen, Stephen, my brothers, we have to understand because if you read that thing, the Ministry of Health, US, and the War Ministry was supposed to send experts to Nairobi. So this is a deal that was deep because there are people who have been involved, the families who are supposed to shift to come to Kenya and share that information. So I think hii ni kitu ilikuwa whether that thing was started on the 25th, the facility just construction, but the deal, the negotiations to come to that point ilianza kitambo. That I can assure you. Nothing can be just a week when people wanaambia, "Oh, mtakuwa transferred kwenda Nairobi kufanya sijui." No, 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 it cannot happen country to a country. This is something that has been talked for a long time.
Mimi nataka niulize swali moja kabla tuongee mambo mingi.
Yeah, so first of all, Kisk,
Ni allow tu just a few minutes.
sikiza kidogo tu.
What makes us think that as powerful as the US is, it cannot establish a quarantine center in the sea? The other question is, tunajua hii ugonjwa hata kwa feces inakaa hapo 2 to 3 days. Eh? It's not about even the patients alone. Ni the way waste is going to be disposed. Is this waste going to end up in our sewer systems?
What I can say about that, that's a good query. That's a good query, Skiza.
Yes, yes.
Yes.
Wacha nikuulize swali moja.
Okay, wacha nikuache uongee wewe. Okay.
Unajua unasema kuhusu hizo deal. Any government deal imekuwa ikifanya, why ina disclose to the public? Tuanze tu hata na ile SGR. SGR wajua mpaka leo hii hakuna hiyo full information, hata hiyo SGR vile walisikilizana hatujaiambiwa. Na hata hiyo on 15th May, Steven, wewe waweza kuwa hapa. So wakumbuka hiyo wakiambiwa wa disclose the contents za hizo vitu kwa public. Haya, apart from hiyo, kuna hii direct health bilateral agreement ambayo president wetu alisign kuhusu hiyo deal, USA direct health agreement between USA and Kenya ambaye Ruto alikuwa alisign, na kuna pia other countries zilikuwa involved such as Zambia zika reject juu walipata kwa hiyo content ya hiyo document pia USA ilikuwa wanataka wakuwe granted powers za nini, za kuchukua mineral resources. Up to date, wajua hiyo document haijawahi kuwa disclosed full information kuihusu na iko mpaka kwa koti. Are you aware of that?
Yes, I'm aware of that, Kivinski, and I remember hiyo mambo ya SGR.
Then bas then
I remember I remember an interview. I remember, ngoja tu nikujibu alafu utaendelea. Mimi siongei sana. I remember that interview. Uhuru had an interview. Kuna mtu anaitwa Smart, someone smart, a journalist, Kenyan journalist. Alimuuliza kule Mombasa, "When will you give us the details of SGR?" Akasema nitapatiana in a few days. Uhuru Kenyatta alikuwa US when we had Pandora Papers, akasema in 21 days I'll give report. So it's not about government tu ya Ruto. These things have been there.
And I agree we need a shift from the current leadership. Hiyo nakubali na wewe, no problem.
Bas, hiyo ndio kitu nakwambia, most of these deals huwa zinapigwa behind the door. Unaona? Kama sai hii ukiangalia hata the people are supporting this ni PS and cabinet secretary. The whole fraternity ya KMPDU headed with their chairman wako against hata hii mambo ya Ebola. Sawa? So ya kusema ati they were not aware.
Kevin, I want to agree The principal person mwenye anafaa kuadvise on technical matters kwa health is not even the CS, is not even the PS, sababu hao sio technical kwa ground ya health.
Ati
The principal advisor ni and the final advisor on matters za health ni director wa health services in Kenya. Eh? See, it's not about doctors. Even what doctors say, the director akitaka kuiquash, ataiquash na kalamu tu. So the principal person there ni director, na kama director asikizwi, because I do not believe a competent medical person would make such a decision. Hiyo ni watu walienda na vichwa ngumu wakasaini vitu hawaelewi ama wakasaini based on what they want to gain as
Director wa medical director amesema chochote since then?
Medical director cannot say anything to contradict the president.
Yeah, this and also if I tend to think kama angekuwa in agreement, hata CPS Oluga angekuja kutuambia.
So don't say anything.
It is Dr. Amoth. He's the guy who dealt with the corona. Yeye ndiye angekuja kutuambia. And something else we are missing, hiyo kitu inakuja kuwa set up in a military base.
Alisema chochote.
So unajua tuko na military cooperation with the US. And that's why hata ukiangalia hiyo kitu pia iko na component yenye inahusiana na Ministry of Defense. So probably hapa kwa Ministry of Health they dealt probably with the minister, the PS na huyo director. Same on hii side ingine ya defense, wakadeal with just the top three people. So unakuta that's why unakuta mpaka KMPDU wenyewe hawajui what is going on. Because hii kitu ilifanyia huko hush hush. If it was not for that New York Times, hata hatungejua hiyo kitu inafanyika. Ingekuja tu ifunguliwe, tuletewe wagonjwa, we would never know about it. Tungekujanga tu kushtuka baadaye. Who even knew the US had such a big presence in Nanyuki? Hatukuwa tunajua, sisi tunadhaningi tu ni British. Sasa ndio tunakuja kushtukia, haya, kumbe hata hao wako hapo. So you know this thing is crazy. Huyu jamaa ameamua tu atafanya vitu vile anataka. But I'm happy kuona akina Sisemi hapo bado anaimba two term. Tuimbeni tu two term mpaka tuishe tu kabisa.
Lazima tuimbe tu
You know very soon Sisemi kidogo tu Sisemi, acha nimalize.
Bro, ulikuwa na address point yako, si ulikuwa na address point yako, si kuniaddress mimi.
Kidogo tu Sisemi nimalize. Acha nimalize. Wacha nimalize.
Sawa, kwa sababu sijataja mtu. Sawa, lazima ukuwe na heshima.
Ongea, ongea, acha nimalize.
Hata wewe si ni one time.
Acha nimalize.
Mtego unashika waliokuwepo na wasiokuwepo.
Wacha nimalize sasa. Bas, sasa wacha nimalize. Ndio nasema unajua okay, sasa Sisemi, I think sasa taja Sisemi, tataja tu watu wa two term. Imefika point we are supporting Ruto at whatever he does. And kuna time watu walikuja wakalalamika sana Kwale about the nuclear power plant. Ikatolewa Kwale and it was taken to Siaya. And if you know the dangers of a nuclear power plant, and you can see what an accident did in Chernobyl, an accident did in Japan, Fukushima. If that thing gets built in Siaya and there is an accident, the whole of, itabidi watu wahame the whole of Siaya. But because Kenya tumeamua kama uko one term, hata Ruto aseme kitu mzuri huwezi msupport, na kama uko two term hata afanye kitu mbaya huwezi go against him. Wacha tuendelee tu. Let us hope nothing bad happens in Siaya. Let us also hope hii kitu inakuja kidogo tu let me finish.
No, hiyo ni siasa.
Kidogo kidogo tu.
Hiyo ni siasa, SS.
Kidogo, of course, kwani tuko hapa tunaongelea nini? This Ebola is siasa.
Okay, go on.
So I'm saying let us hope nothing bad happens in Siaya with that nuclear power plant, and let us also hope nothing happens with this Ebola thing, because ni kama Wakenya honestly tumekuwa wajinga.
Go
Ukiwa two term, umeamua uko huko tu forever. Ukiwa one term, umeamua ukiwa huko forever.
Nuclear, nuclear na kujibu. Nuclear na kujibu.
Okay.
Yeah. SS, nuclear, on nuclear, I can answer you because I'm in France, and France is number one country that uses nuclear power. France, it uses, I think, up to 75%. So hata waliweka law ku reduce kidogo. Risks are there, but one risk ile ilipatikana doesn't mean that we guys cannot develop our own nuclear using it For power. Mnasema, oh, power is ina stima inakatika sijui nini, and then when you bring solutions, then people fight it. So I don't understand.
Yeah, it's okay.
Hatujielewani sisi wa Kenya.
Tiska. Yeah, Tiska, you are very correct up about France, but there's a country neighboring France called Germany, and Germany has phased out its nuclear power plants. Why have they? Why has Germany phased them out? Because at least naona uko knowledgeable in that.
Why did it? Because
Why has Germany phased out? Because of what?
Okay, nikujibu. Nikujibu.
Yes.
Yeah. Germany faced up for two reasons. One of the reasons was, okay, publicly they said risk. But Germany wanted to go to another kind of energy. Because that time Germany had a good relationship with Russia. You get my point? So they saw that as cheaper energy than going nuclear. And I remember that debate very well in Germany. So useme, oh, no, Germany, because they chose a new different energy because it was considered to be cheaper.
Yeah. So let me get this straight.
Nani Schroeder.
Yani, unataka Yeah.
I remember it was Chancellor Schroeder. It was Chancellor Schroeder. Yes.
Yeah, Tisk, you are trying to say that nuclear was so expensive that mpaka a rich country like Germany wakaamua do it, they rather do gas. So why are we sisi tunafanya?
Umeniuliza swali.
Sisi hata sisi tufanye gas basi. If Germany cannot afford it, let us do gas pia basi hata sisi.
Sasa nikujibu hivi. Why don't we diversify? We diversify. Wanataka tukuwe na zote, alafu tuamua gani is cheaper for us.
What is the cost of an average plant ya nuclear power? What is the average cost of a nuclear power?
What is the average cost? Alafu ndo tujue sasa.
Yeah, no.
Exactly.
Do you know?
Kidogo tu, kidogo Tisk, alafu ukuje. Tisk has just told us that there are two reasons why Germany waliachana na nuclear. One is because of the risks. Two is how expensive it is, because I think it's the most expensive power source in the world. Germany, the richest country in Europe, wamesema nuclear is too expensive for them. One reason because of risk. Reason two, it's expensive. But sisi Kenya, risk, aish, no, hiyo Germany wakwende huko. Two, cost. Tumeamua pia Germany wakwende huko tu kwa cost pia. So ama shida yetu Kenya si high cost of power, ni power tu. As long as we have it, hata kama kilowatt is 1,000 shillings, we are okay.
SS. Mimi SS. My bro, let me answer you clearly.
TSK.
Bro, let me just, okay. Someone, let me just answer one and then you can ask me. Mimi najibu tu. I'm not going to give a debate here. Najibu hivi, nasema in Kenya, why are we against diversify? Why don't we diversify our energy sector? Let us have hizo hydrogen, let us have nuclear, let us have these things, and then pole pole tajua which one is better for us. Why don't we let it happen in Kenya? Because if Germany was something expensive, maybe they didn't have certain materials that we in Africa have. Kenya, Africa has raw materials, Germany doesn't.